Good morning, good afternoon, good evening from whatever part of the world you're watching this. Binadamu tunapangaga mipango mingi sana, lakini kama tunavyojua, when people make plans, God laughs. So at the beginning of this year nilikuwa nimepanga kucelebrate my birthday in a very different way. Na sio tu my birthday, hadi shughuli nyingine zingine. So nikapania, nikashonesha manguo, lakini too bad sikuweza kusherehekea any of those kwa sababu ya sababu zilizokuwa nje ya uwezo wangu. Anyways, nimejifunza kwamba ninapopata chance kuishi leo yangu, natakiwa niishi leo yangu kwa kikomo. And I should appreciate the big things in life kama uzima, afya, lakini pia uzuri wangu, macho yangu, ngozi yangu, body langu. Kwa hiyo nimeamua kufanya malipizi kwa kila event, shughuli, party na mwaliko niliokosa. Nitasherehekea tena kwa wakati wangu, kwa namna yangu na kwa kalenda yangu.
So this March, I'll start to celebrate all the events that I should have gone to but couldn't. Aww. So yes, I'll start to celebrate my birthday ambayo itakuwa January, and then I'll follow celebrating Valentine's Day, and then sijui Women's Day, and then sijui harusi ya nani ambayo nitakuwa lakini sikuweza, and then sijui send off ya shangazi gani ambayo nitakuwa lakini sikuweza. Just keep your phones in the freezer because I'm about to heat up your timeline, and keep those thumbs ready because you're about to take a lot of screenshots of fire outfits.